Wiki hii Marekani imeshuhudia tena shambulizi lingine la bunduki lililosababisha vifo vya takriban watu 26 katika jimbo la Texas hapa Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump anadai kwamba mshambuliaji alikuwa na matatizo ya akili na haihusiani kabisa kuhusu umiliki wa silaha. Kujua zaidi tuungane na mwenzangu Idi Ligongo ambaye anatueleza kwa kina kuhusiana na taarifa hii ambayo sasa imeibua tena mjadala kuhusu umiliki wa silaha. Kwako Idi.
Jeshi la anga la Marekani lilimkuta na hatia Devin Kelley na kumfunga miezi 12 gerezani na kumwondoa jeshini kwa kuwa na tabia mbaya iliyosababishwa na ghasia za udhalilishaji wa nyumbani. Licha ya hayo, uchunguzi uliofanywa na FBI unaonyesha kwamba hakuna kilichoonekana kwenye daftari lake la wahalifu au wenye matatizo ya kiakili kumzuia Kelley kununua silaha kihalali. Rais wa Marekani Donald Trump wakati huo huo alizungumzia tukio hilo akiwa ziarani nchini Korea Kaskazini.
If you did what you're suggesting, there would be no difference 3 days ago.
Kama ingefanyika kama ilivyopendekezwa, kusingekuwa na tofauti siku 3 zilizopita, na kusingekuwa na mtu mwenye ujasiri ambaye anamiliki bunduki iliyokuwa ndani ya gari lake kushuka na kumfyatulia risasi na kumzuia.
And you might not have had that very brave person who happened to have a gun or a rifle in his truck go out and shoot him and hit him and neutralize him.
Katika mji wa Sutherland Springs, wakazi wanajaribu kujifariji baada ya kupoteza marafiki zao na wakazi wengine kutokana na shambulizi la Jumapili. Kumbukumbu ya waliopoteza maisha inaendelea karibu na kanisa ambalo mauaji yalitokea. Ni mji mdogo ulio mkimya, ukiwa na vituo viwili tu vya mafuta, ofisi moja ya posta na takriban mamia ya wakazi. Jumuiya hii ndogo ya Texas sasa imekuwa maarufu kwa tukio hilo baya la mauaji ya bunduki. Idadi ya vifo ingeweza kuongezeka kama kusingekuwa na jirani mwema ambaye alisikia milio ya risasi na kujaribu kumzuia muuaji asiendelee.
I was scared for my own family that just lived less than a block away.
Niliogopa familia yangu ambayo inaishi umbali mdogo kutoka eneo la tukio. Mimi si shujaa, nadhani ni Mungu wangu ambaye amenilinda na kunipa mbinu za kufanya kile kilichohitajika.
I'm no hero. I am not. I think
Natamani ningefika pale mapema.
Pamoja na watu 26 waliouawa, 20 wengine walijeruhiwa. Mwathirika mdogo kabisa alikuwa na mwaka mmoja na nusu. Mwanamke mjamzito pia aliuawa. Wachunguzi wanasema kwamba wanaamini mgogoro wa muuaji na wakwe zake ulichochea kufanyika kwa mauaji hayo. Idi Ligongo, Washington.
Naam, na baada basi ya taarifa hiyo ya Idi Ligongo, tuungane na Profesa David Monda kutoka huko New York. Kwanza Professor Monda, nianze kwa kukuuliza ni kwa nini swala hili la umiliki wa silaha linakuwa gumu sana kutatuliwa, tena hasa ambapo panapotokea matatizo kama haya ya Texas?
Kwa maoni yangu nafikiria kuna mambo mawili. Kikatiba kuna kile kipengele cha pili ambacho kinahakikisha kwamba raia hapa Marekani wanaweza kubeba silaha na kumiliki silaha kwenye vyumba vyao na pia kuzibeba wanapoelekea kazini au kufanya kazi zao zozote. Pia kuna ile kihistoria kikatiba hapa Marekani ya kwamba wale waanzilishi wa taifa walikuwa wameegemea sana haki za wananchi. Kwa hivyo walifikiria kwamba ni sawa, ni haki ya raia kupata silaha, manake walikuwa wameogopa kwamba Uingereza, wakoloni wa siku za nyuma, huenda wakarudi na kujaribu kuzusha vurugu. Kwa hivyo walianzisha hizi milishia ili wananchi waweze kujihami kutokana na viegezo kutoka Waingereza.
Kati ya siasa na biashara, ipi ni ushawishi mkubwa sana katika mjadala huu wa umiliki wa bunduki hapa Marekani?
Kuna hisia tofauti hapa Marekani. Kuna wengine ambao wanasema ya kwamba raia lazima wapewe haki ya kumiliki bunduki na kuweka bunduki kwenye miili yao kokote unapoenda, lakini pia kuna wengine ambao wanasema haina haja ya kwamba raia wabebe bunduki kila mahali, na ndiposa nilisema jimbo kama California, jimbo kama New York hapa zimehakikisha kwamba umiliki wa bunduki na raia kuweza kubeba bunduki na silaha kila mahali umebanwa kimpango, lakini kuna majimbo mengine.
Ambapo kuna uwazi, yani raia wanaweza kubeba silaha kokote. Kwa hivyo kuna maoni tofauti, na kila wakati kukiwa na maafa hapa Marekani kama kule Las Vegas hivi majuzi, kule Texas, mauaji ya kuhusiana na silaha, utetezi kuhusu kubanwa kwa matumizi ya silaha huwa unazuka kila wakati, lakini wale watetezi wa haki za raia kubeba silaha hususan chama cha NRA, National Rifle Association, huwa wanasisitiza kwamba ni haki ya raia kubeba silaha na sio sahihi kikatiba kwa serikali kuweza kubana haki hiyo kwenye kipengele cha pili.
Shukran Professor Monda kwa uchambuzi huo kutoka hapo New York. Mimi hapa ni Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote kutoka Washington DC, idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, na kusii tuonane tena wiki ijayo.